Boriti la Anga.
Ipo imani ya kwamba mtu unaweza kutoka nje ya mwili wako, au kwa lugha nyingine inajulikana kama astral projection. Ni uwezo wa kutengana na mwili kifikra, katika imani husemwa kiroho. Ni kwamba mtu kwa mapenzi yako mwenyewe, siyo ya kuhimizwa na nguvu nyingine tofauti, labda tuseme ya Mungu au shetani. Hapana, bali ni wewe mwenyewe una uwezo wa kuamua kutoka nje ya mwili wako na kusafiri kwenda mbali mahali popote na kurudi. Ni ukweli usiopingika kuwa imani hii imezidi kushamiri, kwani kitendo hichi ni salama, mtu yoyote anaweza kufanya. Kinachohitajika tu ni utulivu wa akili wa hali ya juu sana, yaani kulazimisha ubongo ukae katika hali ya kutowaza kitu chochote kwa muda fulani na kuhakikisha pia hakuna hofu yoyote moyoni. Mwili uwe katika utulivu, na hiyo inaweza kufanyika aidha mtu akiwa amelala chali kitandani mwake, yaani huku akiangalia juu, au ameketi katika chumba chenye utulivu mkubwa sana na kuweka kitu chochote mbele yake, aidha mshumaa unaowaka au akaweka mlio fulani wa chini wa dansi, huku akipumua taratibu sana na kukitizama bila kuhamisha mawazo yake mahali pengine popote. Kama ulishawahi kusikia kuna kitu kinachoitwa yoga, nayo ni njia mojawapo ya mafunzo ya kutoka nje ya mwili, yaani astral projection. Unaweza kupaa nyuma ya mawingu na ukapaa kama puto. Ukitaka unaweza hata kufika kwenye sayari za juu na zile ambazo bado hazijawa discovered. Unaweza kwenda popote duniani na nje ya dunia, hata kwenda kutembelea marafiki kila kona ya ulimwengu. Unaweza kwenda popote duniani na nje ya dunia, hata kuwatembelea marafiki kila kona ya ulimwengu, na kuthibitisha kwamba mwili wako utakufa, ila akili au nafsi yako itabaki tu. Utayaona mengi sana, na maanisha maisha yako yaliyopita na kuyachezea, na utakuwa na nafasi ya kuona kila kitu ambacho unatakiwa kufanya ili ufanikiwe. Pia hii yaweza kuwa tiba kubwa kwa magonjwa yasiyotibika, kwa maana unaingia hata sehemu ambazo zimefichwa, kukutana na malaika wako wawili na kukuongoza kwa mengi ukitaka kuwaona. Kutoka nje ya mwili wako kutakufanya kuona vitu visivyoonekana kwenye real world, kama vile kusikia sauti za mawazo ya mtu, kujua kinachotokea dakika kadhaa zijazo, kumlazimisha mtu kufanya utakacho, yaani mind control, kuhisi jambo fulani linatokea na nguvu zingine nyingi tu. Haya yote yatatokea kwa maana umezidi mpaka wa ubongo wako. Hapa ndipo tunaanza kuona more than a normal brain function. Waweza kuwa genius pia ukiitumia vizuri. Anyway, usitumie nguvu nyingi, utaanza kuhisi kuchanganyikiwa. Go step by step. Kutoka nje ya mwili kutakufanya kujibu maswali na kujua zaidi kwamba wewe ni nani, upo wapi na unafanya nini na unakwenda wapi. Ukijua hayo, utabadilisha mfumo wa maisha yako. Hapa utakutana na ndugu zako uliokuwa ukiwapenda waliotangulia mbele za haki. Kukutana nao huku kutakusaidia sana kuwasaidia, kama kuwalipia madeni na kukuonesha mali walizozificha kama tu walikuwa wanakupenda. Aina hii huwa nayo watu wote duniani. Asilimia 65 ni watu wasioijua, asilimia 25 ni watu wanaoijua, na asilimia 10 tu ni watu wanaoitumia. Hatua za kufuata ikiwa unahitaji kutoka nje ya mwili wako. Oga na vaa nguo safi zisizobana. Lala chali, mgongo ukiwa umeunyosha vyema, huku umefumba macho.
Utapata vishawishi vingi sana, labda kujigeuza geuza au kujitingisha, vi-ignore. Usijishike wala kujitingisha, kuwa kama soja. Usitingishe macho wala kuchezesha mwili wako. Subiri na uconcentrate kwenye pumzi. Hapa unakuwa unaudanganya ubongo kuwa mwili unaota. Ukiweza kujizuia kujigeuza geuza au kujikuna, ubongo utajua umelala na utaruhusu mwili kuacha kinga ya paralyzing au ganzi salama ya mwili mzima ambayo huwa inakinga miili yetu kutokujiumiza wakati wa kuota. Mfano, sleepwalking, unaota huku unatembea. Unapofikia hatua hiyo, basi utajiona kidogo kidogo roho yako inaachana na mwili wako, na baadaye kabisa utatoka na kuona mwili wako umelala pale pale kitandani ulipokuwa. Hivyo kuanzia hapo unaweza tembea mahali popote unapoweza kwenda na kuzunguka maeneo mbalimbali. Unaweza ukapaa kwenda sehemu ambazo hujawahi kufika kabisa, na baadaye unaweza kurudi tena katika mwili wako. Wakati unautizama mwili wako uliokuwa umeuacha, kuna kitu kinakuwa kimekuunga na ule mwili wako wa silver cord. Ni mfano wa wingu ambayo husaidia kurudi tena katika mwili wako hata kama umepotea njia. Kitendo hicho cha kutoka nje ya mwili, yani astral projection, hakina madhara yoyote. Kinamfanya mtu ajiamini, aburudike, awe na afya njema, pia akue kiroho. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kulifahamu ni kuwa Mungu alivyotuumba hakutupa uwezo huo. Uwezo wa kuingia katika roho na kwenda nje haitawezekana kama mtu hatawezeshwa na nguvu fulani inayotoka rohoni, na nguvu hiyo ni aidha inatoka kwa Mungu au kwa Shetani. Leo hii hata katika maeneo ya michezo na mazoezi, yaani gym, wanafundisha kufanya hivyo na kudai kuwa ni sehemu ya afya ya ubongo kufanya yoga. Wanasema ukiweza kukaa katika hali hiyo bila kufikiria chochote au kuwaza chochote katika utulivu wa hali ya juu kwa muda, ni zaidi ya kupumzika kwa kulala usingizi. Naitwa Farida Habibu.
Boriti la